Paradise Mission Pre and Primary School iliyopo Mbalizi, Mbeya. Sasa tunatoa fomu kwa shilingi 20,000 tu. Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya kutwa iliyosajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Tupigie namba 0678477869.
Kibenki kanda yetu inahusisha mikoa mitano: mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Sisi kama benki ya CRDB, na ukizingatia hii mikoa, ukiachilia mbali anakotoka mgeni rasmi, mikoa ya hii yetu ya kibenki ni miongoni mwa mikoa ambayo ni tajiri kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kama benki ya CRDB tumekuwa wadau wakuu kuhakikisha tunamsaidia mshiriki yeyote yule kwenye hii sekta kuanzia shambani hadi mezani, kwa kuwasaidia wakulima hatua ya awali kwa maana ya pembejeo, kuwasaidia wasindikaji, kuwasaidia wenye maghala, lakini pia hatuko nyuma kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani kuhakikisha mkulima anasubiria kidogo ili aweze kupata bei anayostahili baada ya mavuno. Lakini pia wale wasafirishaji wa mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wauzaji wa pembejeo pia nao hatujawacha mbele. Lakini pia mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa kina mama katika sekta ya kilimo, benki ya CRDB imekuja na mkopo wenye masharti nafuu kwa ajili ya kina mama unaojulikana kama Malkia Mkopo Biashara kwenye sekta zote. Upande wa kilimo tukiongelea hususani mfanyabiashara au kampuni linaloendeshwa na mama, kikundi ambacho kwa kiasi kikubwa kina kina mama au mama mwenyewe ambaye anafanya biashara, iwe imesajiliwa au haijasajiliwa, anaweza kukopa mkopo kwa ajili ya kuboresha kilimo chake kuanzia 300,000 hadi bilioni 3 kwa riba hadi 14% na muda wa marejesho kuanzia miezi 12 hadi miaka 5 kulingana na aina na matumizi ya mkopo. Lakini pia kwa kutambua changamoto za umiliki upande wa kina mama kwenye hii kanda yetu, uhusiano wa mkopo na dhamana umepunguzwa. Mwanamke anaweza kuchukua mkopo kwa uhusiano wa 50%. Ina maana kwamba kama na dhamana yenye milioni 10 anaweza kuchukua mkopo wa milioni 20, wakati katika hali ya kawaida huyu mwenye milioni 10 alitakiwa achukue mkopo usiozidi milioni 7 kwa sababu ya hizo changamoto. Lakini pia kwa kutambua pia, pamoja na kwamba tumepunguza huo uwiano wa dhamana na mkopo, lakini wengi sio wamiliki ardhi. Kwa hiyo tunapokea dhamana za mtu wa tatu kuweza kumdhamini, wakati kwa sekta zingine hatufanyi hivyo. Lazima uwe na uhusiano wa moja kwa moja na biashara. Lakini kikubwa ni kwa sababu tunataka tutatue changamoto za msingi zinazowasumbua akina mama. Na sambamba na hilo, tuna bidhaa nyingine zinazoambatana kuhakikisha hatupo nyuma kuwapunguzia wakulima kwenye kilimo chao, hususan gharama za uendeshaji upande wa benki. Tuna akaunti maalum kwa ajili ya wakulima ambayo hii inaendeshwa aidha na mkulima mmoja mmoja, umoja wao au kampuni. Hii ni akaunti ambayo haina makato ya kila mwezi, lakini pia ina kafaida kidogo kwa salio linalobaki.
Tuwatakie kila laheri kwenye kazi yenu.
Nashukuru sana.
Mwatembelee wakulima walio wengi na wajasiriamali, hasa wanawake. Sinajua mimi hapa mwanamke mwenzao, hasa wanawake.
Ni kweli, asante sana
Wanawake ndio walezi wa nini? Wa familia, na nyinyi wote mmelelewa na wanawake.
kwa familia na taifa.
Asanteni sana.